Moja kati ya story ambayo inazidi kutrend kinoma noma kwenye upande wa sports, nimeona mtu mmoja amenitumia swali hapa. Nimekuwa nikijibu maswali yenu ambayo mmekuwa mkiniuliza. Mtu mmoja ameuliza, amesema Mzize anaenda kusajiliwa na klabu gani? Taarifa iliyopo this time around, mtu mzima Clement Mzize ambaye alizaliwa Januari 7 ya mwaka 2004 anaenda kusajiliwa na klabu ambayo inafahamika kama Zamalek all the way from Misri, moja kati ya klabu ambayo ni klabu kongwe sana, moja kati ya klabu ambayo ilianzishwa tarehe 5 ya mwaka 1911, ilikuwa ni Januari. Ni moja kati ya klabu ambayo inamhitaji Mzize kuweza kumng'oa Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu kabisa Mzize ni moja kati ya striker ambaye amekuwa akifanya poa, most especially msimu huu ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio zaidi ya goli 10 na ana goli 13 katika goli 14 I mean katika NBC Premier League na magoli mengi katika ligi tofauti tofauti, katika mashindano tofauti tofauti msimu huu. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Dar es Salaam Young Africans pengine wataweza kumuuza kwa pesa ya kutosha ambayo itaweza kuwasaidia kuweza kuendesha klabu yao. Lakini pia nimekuwa nikiona watu wananiuliza ni nani ambaye, huyu mmoja ameandika swali anauliza ni nani ambaye atakuja kuwa mbadala wa Mzize hapa Yanga. Nataka nikujibu ile swali, ambaye anakuja kuwa mbadala wa Mzize Dar es Salaam Young Africans ni mchezaji mmoja anafahamika kama Celestin Ecua, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa akikichapa katika klabu ya ASEC Mimosas ya kula Ivory Coast ambayo ilianzishwa mwaka 1948 Novemba 29. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye na yeye ana umri mdogo, amezaliwa mwaka 2000, ilikuwa ni Januari mosi akazaliwa mtu mzima Celestin Ecua, mmoja kati ya na striker ambaye anafanya poa. Eh bana, huyu Ecua tutegemee kufanya makubwa. Yanga wataweza kumuimba kama ambavyo wamekuwa wakimuimba Mzize. I got no more words to say but all I can say, I say thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanidondoshea kwenye comment section na sign out. Usisahau kunitumia maswali tofauti tofauti, nitakuwa na kujibu, nitakuwa najibu maswali yenu yanayohusiana na sports na sign out.